Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, kumekucha katika Ligi Kuu Tanzania Bara, yani inayokuja msimu 2019 2020, ambapo miamba ya soka, machampioni wa soka Tanzania Bara, yani tunazungumzia Simba Sports Club ya Dar es Salaam dhidi ya Yanga Sports Club ya Dar es Salaam, wamezidi kupigana vikumbo katika usajili wa wachezaji hasa wa kimataifa. Na katika mbio hizo ni kwamba Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam Tanzania imeonekana kinara, kama sio kinara basi imeonekana ni katika miongoni mwa vilabu ambavyo viko serious na usajili, na mpaka sasa kwa taarifa tulizonazo ni kwamba wachezaji takriban 10 wa kimataifa wameshamwaga wino Jangwani. Kinachosubiriwa ni vipengele vidogo vidogo kama vya mikataba na mambo mengine mengi ambayo bado hayajakaa sawa, lakini wachezaji wengi wameshaingia mikataba ya awali kukipiga katika miamba hiyo ya soka, mabingwa machampioni takribani mara 27, yani mabingwa wa kihistoria wa Tanzania. Naam, katika wachezaji ambao wamechukuliwa na ambao kwa uhakika na kabisa tayari wameshamwaga wino Yanga na wanachosubiri ni mechi za kimataifa zinazochezwa, si mwingine ni Fabrice Luamba Ngoma. Wengi tunamfahamu huyu mchezaji, hasa wale wapenzi wa Simba ambao walicheza na AS Vita katika hatua ya makundi ya mtoano na hivyo kupelekea AS Vita Simba iweze kuishinda AS Vita katika jiji la Dar es Salaam. Lakini mechi ya awali iliyochezwa ni kwamba AS Vita iliibuka na ushindi wa magoli 5-0, na wengi tunafahamu Fabrice Ngoma alikuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa ni mwiba mkali katika ngome ya na beki ya timu ya Simba, na hivyo kupelekea majuto ambayo yaliwafanya Simba wanasema walale na viatu. Naam, katika habari tulizonazo ni kwamba Fabrice Luamba Ngoma kauli aliyoitoa alipofika jijini Dar es Salaam kusaini mkataba kabla hajaelekea katika nchi ya Misri ambako timu yake ya taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inacheza na itakuwepo katika kushiriki katika fainali za AFCON ambayo pia Tanzania inashiriki, ni kwamba alisema kwa Kikongo kwamba bamutu basimba batalokota benyewe kunyavu, yani akimaanisha kabisa kwamba kwa kweli msimu huu Simba watapata tabu sana, ikiwezekana mabeki na kipa wa Simba watakuwa wanalala na viatu pale Yanga inavyoweza kukabiliana na Simba. Naam, akiongelea hilo Donald huyu Fabrice Ngoma yeye akizungumza anasema yeye ni mchezaji anayejiamini na Bamutu Basimba bajiandae kwa zahama itakayokuja, na kwa sababu kocha wa timu ya Yanga African Sports Club ya Dar es Salaam, tunazungumzia Mwinyi Zahera, ni Mkongo, hivyo anaamini kabisa kabisa kwamba atapata nafasi ya kuliwakilisha chama lake, chama la wana, yani Da Young Africans Sports Club ya Dar es Salaam. Na akizungumzia kuhusu Yanga, Fabrice Ngoma anasema Yanga ni timu ambayo kiukweli ni timu kubwa, na hadi marehemu Pepe Kalle ashawahi kuimbia nyimbo kwamba Yanga ya kimataifa, hivyo anaamini amekuja katika timu ambayo ni ya kimataifa zaidi, hivyo Bamutu Basimba bajiandae na dhahama, yani kulokota kunyavu, yani manake kila mpira atakao anagusa striker Fabrice Ngoma utakuwa unaelekea ni golini moja kwa moja. Kama hujui hilo, mpenzi mtazamaji wa Vumbua TV, unatakiwa uangalie katika klipu zetu tulizowahi kuzituma hapo awali zinazomuhusu Fabrice Ngoma, uangalie jinsi gani alivyofundi katika kutako mipira, jinsi gani ya kukaba na jinsi gani alivyo na pumzi, kwani miongoni mwa wachezaji ambao wamecheza dakika nyingi katika timu yake ya AS Vita alikuwa ni yeye, kwani katika mechi 10 mfululizo hajawahi pumzika hata kidogo. Hivyo ni miongoni mwa striker ambao wanajua kufunga, wana pumzi ya kucheza na wanajua goli linataka nini, na kiukweli amekuwa ni rafiki au adui wa goli, yani kiasi kwamba akikutana
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.